Meneja wa TANROADS Tanzania, ni wajibu wake na wafanye hivyo, kuyatembelea madaraja yote kila baada ya mvua kunyesha na kutembelea na makaravati yote na kuhakikisha kipenyo cha daraja kinabaki kuwa kile kile kilichojengwa, kipenyo cha karavati kinabaki kama kilivyo, na kama kimeletewa udongo na mchanga na miti iondolewe mara moja ili kipenyo kibaki. Wakati mwingine maji yanavuka daraja kwa sababu kipenyo kilichojengwa kimezuiwa na udongo na mchanga wa miaka na miaka. Maji yanakuja yanapita nusu, nusu yote imejaa mchanga, alafu yanatafuta njia, yanapita juu ya barabara na barabara inabomoka. Na kwa hiyo basi fedha ambayo tunawatengea ya ukaguzi wa madaraja na karavati itumike kwa wao wenyewe kupita kila baada ya mvua zikinyesha, waje wajiridhishe kama kipenyo kimebaki vile vile. TANROADS mkoa wa Lindi ndio mwathirika mkubwa, wahamie hapa, wajenge kambi hapa, waishi hapa hapa, waishi Somanga, waishi pale Njia Tatu, waishi Nangurukuru, ili wawe wanafuatilia mwenendo wa maji kutoka huko milimani na kuhakikisha kwamba barabara zetu zinabaki kuwa salama. Pale ambapo zinaharibika, maeneo ambayo hayana mkandarasi, wao wafanye kazi hiyo mara moja. Maelekezo tumeshatoa na tumeshakubaliana na Mheshimiwa Waziri kusimamia. Tutatarajia sasa kama mtatoa usumbufu ni wa muda mfupi, na tumewaambia TANROADS mkoa wakipata tatizo zaidi ya uwezo wao wasisite, watoe taarifa makao makuu ya TANROADS. Wasafiri wote ambao mnasafiri kwenye maeneo haya, wala msihofu, na wala wasafirishaji msihofu. Tutaendelea kuimarisha hapa, mabasi yapite usiku na mchana. Tunajua mtapita katika hali hiyo, lakini muhimu ni kupita ili muweze kufika, huku ujenzi wa madaraja ukiwa unaimarishwa. Kwa hiyo nitoe faraja kwa wenyeji, nitoe faraja kwa abiria, nitoe faraja kwa wasafirishaji kwamba hakuna shughuli itasimama wakati serikali yetu ipo na inafuatilia mwenendo wa njia hii na hali ya hewa kama ambavyo nimeeleza.